La Patel Perry Mansukh, meneja mkuu Vinoy Jaya Kumar na mkurugenzi wa maji katika kaunti ya Nairobi Johnson Kamau leo watalala korokoroni baada ya kunyimwa dhamana na mahakama katika kesi inayohusu watu waliofariki katika mkasa wa bwawa la Solai. Leo hakimu mkuu Joseph Karanja alisikiza mashtaka na kuamuru watatu hao kuzuiliwa na polisi wa Naivasha kabla ya uamuzi wa dhamana kufanywa hapo kesho. Washukiwa hao walishtakiwa kwa makosa 50 ikiwemo 48 ya kuua bila kukusudia na kutowajibika, kosa ambalo lilielekezwa kwa Johnson Kamau. Wote walikanusha mashtaka dhidi yao. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili inayopambana na ufisadi nchini Halakhe Waqo amekanusha madai yaliyowasilishwa mahakamani kupitia kwa hati ya kiapo kuwa alishiriki ufisadi. Waqo amesisitiza kuwa hana hatia yoyote. Alisema hayo baada ya kuhudhuria kongamano la siku mbili la miungano ya makundi ya wataalamu barani Afrika.
I've never been bribed by anybody. I will never talk much about that because the matter is in court and I'm going to prove. And we want, through the courts, definitely we want the evidence of that. But I can assure you, and I want to tell you, I have lived in that office for the last 5.5 years. I've never taken bribe from anybody, and I will not until I leave in the next few months. And it has never been my practice, it has never been my behavior, and it cannot be my behavior. I brought there my name, my big name, good name, to that office, and I'll keep it for life. So let Kenyans not stand somewhere and point a finger at any other one. It is a responsibility of each and every one of us as Kenyans to perpetuate good governance, to fight corruption, and encourage others to be part of the process. Otherwise, we cannot sit and say, nyumba yangu ni mbaya, and you are doing nothing about it. Wewe mwenyewe, you sit outside ukilia, and it requires you to move in and make it better.
Kamati mbili za pamoja za bunge ambazo zinachunguza madai ya kuwepo kwa sukari haramu nchini zimewasilisha sehemu ya ripoti yake bungeni hii leo. Kamati hizo za kilimo na ile ya biashara zinasema kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa hakuna chembechembe za madini ya mercury katika sampuli zilizochukuliwa kufanyiwa uchunguzi wa kimaabara. Baadhi ya wabunge waliochangia mjadala huo walisema kuwa kamati hiyo imefanya kazi bila kuwajibika.
Use the word however. Mr. Speaker, the moment you say however, investigations on the same are ongoing. Mr. Speaker, the question as to whether mercury is found in the sugar in the market is not conclusive. And Mr. Speaker, under your leadership, Mr. Speaker, under your leadership, Mr. Speaker, under your leadership, we owe our allegiance under the Constitution 95, 94, 95, 96 to the people of Kenya. Mr. Speaker, number one, the citizens are in limbo. They don't know what to consume. The importers, Mr. Speaker, people who have put their money in sugar don't know what is going to happen to their investment. Mr. Speaker, this House cannot take this kind of decision.
If those people were supposed to avail the sugar with mercury or without mercury, then the committee determines that the sugar that was spoken about does not have mercury. And that is the report we expected here. What the committee should have asked us, Mr. Speaker, and two of them, was to extend time to investigate beyond the sugar that was presented to them. But Mr. Speaker, listen to the committees. It is just a joke. This report is just a joke of the highest order.
Naam, na tutazidi kulifuatilia kwa kina swala hili. Msimu wa mvua nchini umezua rabsha na kuelekea kwa watu wengi kufariki. Lakini licha ya mvua kupungua, madhara yake bado yanaonekana, haswa katika kaunti ya Murang'a ambapo majumba yamebomoka baada ya kugawanywa kwa ardhi. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Ndiyo taswira katika kijiji cha Kiongodho Kangema katika kaunti ya Murang'a. Jumba lililokuwa limesitiri familia ya John Kehia likisalia kama gofu baada ya ardhi kupasuka na kuacha madhara makubwa. Kehia ambaye amestaafu ameachwa katika hali mbovu kutokana na tukio hilo.
Wakati ilikuja moja, hata ni kitu ambaye nilikuwa najaribu kufunika funika na kiatu hivi.
Lakini sasa wakati sasa siku ya pili hivi nikaona sasa hawezi hata ukaweka hata mchanga nini. Tukajaribu kuweka hama mahama nini, sababu tulikuwa tunafikia ni ile maji ambayo inaingia ndani ndio inaenda inaleta hizo mambo ya mporomoko. Tukajaribu kuzuia kuweka makaratasi ya nylon kufanya nini, ikatuweza.
Kulingana na Kehia, hakuna taarifa yoyote iliyokuwa imetolewa kuhusiana na hali ya eneo hilo. Hata hivyo, anasema kuwa tangu azaliwe tukio hilo ni la pili tangu mwaka 1983 licha ya msimu wa mvua mara kwa mara.
Mimi naishi kwa mamangu sasa. Mamangu sasa ndiye amehamia mahali ingine. Sasa akaniachia hiyo rumu yake tatu na ndiye mimi tunakaa hapo na bibi.
Na kilomita chache kutoka hapa ni jumba lingine, kuta zake zimo katika hatari ya kuporomoka kutokana na nyufa zilizopo.
Na ni kitu hatujawahi kuona tangu wakati tulipozaliwa, hatujaona kitu kama hii, hata kusikia hatujasikia.
Irungu akiwa ni mmoja wa waathiriwa na jirani wa walioishi hapa, hakuepuka athari ya ardhi kugawanyika.
Watu sita hapa juu, iko watu wengine kama tano, hapa chini iko watu kama 10 hivi.
Lakini licha ya uharibifu uliotokana na tukio hili, walioathiriwa huenda wakanufaika na mradi wa shilingi milioni 30 kati ya serikali ya kaunti ya Murang'a na shirika la Msalaba Mwekundu, mradi ambao unalenga kuhamisha hadi katika maeneo salama. Kwa sasa, hata hivyo, familia kama za Kehia hawana budi kutafuta usalama. Raquel Muigai, KTN News.
Naam, turejee tena mahakamani ambapo mwanamke mwenye umri wa makamo amefikishwa kotini kwa tuhuma, mtazamaji, za kuhusika katika wizi wa takriban shilingi milioni 140 kule Dubai. Inadaiwa kwamba polisi walifanikiwa kupata takriban shilingi milioni 13 nyumbani kwa mshukiwa eneo la Kamoru. Upande wa mashtaka, hata hivyo, umeiomba mahakama kuwapa muda wa siku 14 kukamilisha uchunguzi. Kiongozi wa mashtaka Lindsay Mugambi amemweleza hakimu mkuu Bernard Nzakio kwamba mshukiwa Rebecca Musau alitiwa nguvuni tarehe 3 mwezi wa Julai alipokuwa akijaribu kuingia nchi jirani ya Tanzania. Kwa mujibu wa kiongozi wa mashtaka, inspekta mkuu wa polisi alikuwa amepokea taarifa kutoka kwa Wizara ya Masuala ya Kigeni kwamba mshukiwa pamoja na mwenzake waliondoka Dubai baada ya ripoti kutolewa kuwa pesa zilikuwa zikisafirishwa zilikuwa zimepotea. Naam, tupate taarifa nyingine ambayo inahusu ajali ambayo ilikuwa imetokea katika eneo la Emali.
Ni adhuhuri kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo, Nairobi. Familia kadhaa kutoka pembe zote za Kenya zimeamkia hapa baada ya kuzunguka kutafuta taarifa za wenzao walioabiri basi la kampuni ya Baska lililohusika kwenye ajali eneo la Emali. Hawa ni jamaa wake Said Abdalla, dereva mwenza wa yule dereva aliyehusika kwenye ajali.
Niliona kwa WhatsApp and then baadaye dadangu akanipigia and then pia mke wa marehemu akanipigia ambaye ni kazini yangu.
Jamaa zao walisafiri kutoka Malindi usiku kucha kubaini yaliyomsibu Abdalla, wakijiunga na jamaa zao kutoka Nakuru na Nairobi.
Kufika hapa ndo tulifika asubuhi, tukajaribu kutafuta ni usaidizi uko wapi, lakini ile habari tumepata ni kama bado tuongee na watu wa Red Cross, tupeane information kwa watu wa Red Cross and then hatukupatiwa hakikisho ni wakati gani tutapata majibu.
Kutoka hesabu ya watu 39 walioabiri basi hilo, 20 walinakiliwa kujeruhiwa, 9 wakiaga na 10 wasijulikane waliko. Miili angalau 9 haiwezi kutambulika ila kwa uchunguzi wa DNA. Lakini leo juhudi zao kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo zimekumbwa na changamoto.
Sikitiko letu kubwa ni sisi ni Waislamu na hiyo jambo ni Waislamu na kawaida ha? Kitu kama hii ikitokea huwa tunaharakisha mambo ya mazishi, lakini kama hatujatambua mwili wetu na watu wamesafiri kutoka mbali eh?
Watu wamekaa hapa wamehuzunika, wamama wamelia, wanaongojea mwili wao, hata kuona mwili yenyewe hatujaona. Sasa tuko na huzuni kubwa sana.
Kwa sasa bado ni mahangaiko kwa familia, zingine zikiuguza waliojeruhiwa hospitalini, zingine zikilazimika kusubiri hadi Jumatatu wakati chembechembe za DNA zitakapotolewa kubaini masalio ya mifupa ni ya kina nani. Mark Namaswa, KTN News.
Na muda usiokuwa mrefu tunarejea na makala uyapendayo na ninayoyapenda ya Zilizopendwa.